Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara na wawakilishi pekee katika michuano ya kimataifa katika kombe la shirikisho, wameweza kufuzu katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho baada ya kuibuka na ushindi wa jumla ya magoli 4-2 dhidi ya Red Arrows ya Zambia. Katika mchezo wa leo, Simba Sports Club imekubali kipigo cha magoli 2-1 mbele ya wenyeji wao Red Arrows. Walikuwa ni Red Arrows wenyeji wakipata goli mnamo dakika ya 45 kipindi cha kwanza, na hadi timu hizo zinakwenda mapumziko, Red Arrows walikuwa wanaongoza kwa goli moja. Kipindi cha pili Red Arrows waliingia kwa spidi kutaka kuongeza magoli na kishambulia kweli kweli lango la Simba Sports Club. Mnamo dakika 47 walifanikiwa kupata goli la pili ambalo liliweza kuwekwa kimiani na Sadam. Simba Sports Club hakukata tamaa baada ya goli hilo, wakaongeza mashambulizi na wakafanikiwa kupata goli mnamo dakika 67 kupitia kwake Hassan Dilunga, goli hilo ambalo liliweza kuwapoteza kabisa ama kuwanyong'onyeza kabisa Wazambia hao. Simba Sports Club walikuwa wakilinda kweli kweli lango lao kuhakikisha kuwa wanaibuka na ushindi huo wa magoli 2-1 na kuweza kutinga katika hatua ya makundi, na hatimaye sasa wameweza kutinga hatua ya makundi wakiwa na jumla ya magoli 4-2, kwani mchezo wa awali Simba Sports Club walishinda magoli 3-0 na ulikuwa ndio mtaji wao. Kwa siku ya leo hawakutaka kucheza sana, waliwacha wenyeji wacheze mpira lakini wao wakilinda goli lao. Basi hata hivyo mbinu yao hiyo imeweza kuwasaidia na kuweza kutinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Basi tutakie kila la heri Simba Sports Club katika hatua hiyo ya makundi ya shirikisho na kuweza kwenda katika hatua robo finali na hatimaye nusu finali, au wakiweza kabisa waweze kuchukua kombe hilo la shirikisho barani Afrika. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.